Sijapanga sana kuwa na ratiba ya kuzungumza mida kama hii, lakini acha nichambue kitu kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kikakuimpact vitu vya ziada. Kuja kumwelewa Fandiao na Kokkalis inahitaji jambo la kwanza, mtu uwe na maarifa sahihi ya uchumi wa kidigitali. Uwe na maarifa sahihi, yani ni mchumi mbobevu kabisa wa masuala ya digital marketing, sawa? Uwe yani umebobea. Kama hujabobea kwenye swala zima la uchumi, hata uchumi ule general, huwezi kumwelewa mahesabu yake namna yanavyoenda, kwa sababu Pi imekaa kimahesabu zaidi, inatembea kwenye narrative za nani, za hesabu. Kama hauna mahesabu huwezi kumwelewa huyu Kokkalis, unaona kama anakuwa anakuchanganya tu, na ndio maana tu impact kidogo ya dashboard ya leo, naona Pi inazidi kushuka chini tena. Kwa hiyo tutakuja kuikuta kwenye 0.4 na tutainunua. Kwa wale wanunuaji mjiandae tu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawapendi kutafuta maarifa sahihi, na hii ndio changamoto. Na kwa sababu hawatafuti maarifa sahihi, si rahisi sana kumwelewa Kokkalis na Fandiao. Kwa hiyo dashboard ya leo kwa mtu wa kawaida anaona hamna chochote, yani wametutumainisha muda mrefu hivyo, almost more than one a week, nafikiri ni wiki moja hivi, wametutumainisha kwamba wanataka kutangaza ecosystem nini, alafu wanakuja kutuletea mambo kama haya. Mtu mwingine ana give up na anaweza akafuta hata application akaendelea na maisha mengine, lakini huo ni kuto kumuelewa Kokkalis. Nimekwambia ili muelewe Kokkalis, cha kwanza uwe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, lakini ukitoka kwenye utaalamu wa masuala ya uchumi uwe ni mtaalamu wa teknolojia. Kwa sababu teknolojia ni hesabu, just ni sayansi ya hesabu, na uchumi ni sayansi ya hesabu, the art of growing numbers, na kupredict future, kupredict mazingira, kupredict hali tulizonazo za behavior ya mtu, kwa sababu uchumi, tunapozungumza uchumi generally tunamaanisha kupredict tabia ya mtu na resources zilizopo ili aweze kuziutilize zimtosheleze, kwa sababu resources zilizopo they are not expanded, huwezi kuiongeza ardhi, hususan zile natural resources, lakini kupitia ardhi unaweza uka undergrow vitu vingi sana, ukavifanya vitu vingi sana kwenye ardhi ile ile, ukajenga, ukalima, ukafuga, ukaweka maziwa na bahari, yani kila kitu unaweza kukifanya kwenye ardhi ile ile, kwa sababu hamna namna unaweza ukaiongeza ardhi. Kwa hiyo ardhi haiongezeki, lakini tuna utilize the same resource that is there, tuna utilize, tunafanya mambo mengi zaidi ndani ya kitu kidogo tu na kidogo, eneo dogo tunafanya kuwa productive. Kwa hiyo ili umuelewe Kokkalis na mwenzie, ni lazima uwe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, uweze predict behavior ya binadamu. Ukitoka kwenye behavior ya binadamu ulinganishe na resources zilizopo, alafu uangalie unawezaje kuziutilize zile resources zikamtosha binadamu na akazitumia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, uwe ni mtu ambaye unaelewa sayansi ya lugha, sayansi ya lugha hususan lugha ya ishara na picha. Unaona, picha na mafumbo kwa sababu huyu Kokkalis anatumia lugha ya mafumbo, anatumia lugha ya picha, picha, anatumia ishara. Yani huwezi kumwelewa kirahisi rahisi isipokuwa uwe ni mtaalamu wa lugha. Na hii ni programming, ile language programming. Unaona, ni mtu ambaye ana program, anatumia lugha ya kinani, ya kimfumo fulani hivi, haiendi hivi hivi. Kwa hiyo lugha anayoleta ni lugha ambayo hauwezi kukaa ukaitafsiri hivi hivi kichwa kichwa. Lakini kumbuka Pi ni nani conform Usisahau conformist ni coin ambayo bwana haitegemei ICO, yani ni ile ambayo yani haise. Usipokuwa makini huwezi kumuelewa huyu jamaa. Tunamuelewa endapo tunapenda kufuatilia. Sasa wewe unayetaka kulalamika kwamba labda leo amezingua dashboard imeenda hivyo, nenda kasome white paper yako tu. Kasome pale amefanya reference ya kwamba kuna 10% zinazogawiwa kwenye haya makampuni, taasisi za kifedha, sio wafanyabiashara, Watu ambao wana makampuni huko duniani, kina Puma, kina Adidas, kina Pixel, kina sijui nani, kina Google, wote wale, kina Alibaba, wote wale. Yeye ameshataja kuna 10%. Ukiacha 65% ambayo ni ya community, bado kuna 10% ya mgao. Ukiachana na zile 5%, ukiachana na 20%, bado kuna 10% ya mgao ambayo hii sasa yeye ameielekeza iende kwenye makampuni kwa lengo, yani kile anachotaka kukifanya, analenga makampuni yaitambue Pi, yakisha itambua Pi yaitumie Pi kwenye kama means ya malipo. Lakini hayo makampuni ambayo yatakuwa tayari yatapewa kianzio yatapewa power, yatapewa uwezesho kwa watakaofanya legislations, kuna mgao watapewa. Na ndiyo maana waliofanya KYB ukiangalia adresi zao hazifanani na adresi ya kwako wewe personally private. Ehe. Kwa huyu jamaa analenga makampuni yaingie, yatasikia kuna fursa ya Pi ya bure, lakini ukishaingia kwenye hiyo Pi unatakiwa kuikubali Pi iwe kama means ya malipo kwako, kwamba unaweza kuitumia, watu wakija na Pi wananunua. Sasa hapa sio bei ya exchange. Hello my dear. Hiyo sio bei ya exchange. Bei ya exchange sasa hivi ni 1.0 sijui 9 sijui 0 ngapi. Sio bei ya exchange, hii ni bei ya makubaliano. Hii ni bei ya makubaliano ndugu. Yaani acheni kuchanganyikiwa. Hii ni bei ya makubaliano. Sasa wale mamenta uchwara waambieni sasa wakati wa kudhalilika unakaribia. And I told you, mpaka tunafika mwezi wa 7 lazima hapa katikati kiwe kimewaka, lazima tuwe tumepata mustakabali wa mambo mengi sana ya kiteknolojia. Sasa kawaambieni mamenta uchwara kwamba huyu jamaa ametoa go ahead kwa makampuni na taasisi mbalimbali za biashara kwamba sasa ziingie kwenye mfumo, zijisajili kwenye Pi, alafu zikubali Pi iwe means ya malipo. Sasa zitakubali kwa bei ipi? Ndilo swali la kuwauliza hayo makampuni. Labda kina nani, kina George Soros, kampuni yao ya Twiga Commerce Mall iko kule, si ndio? Sasa wanataka wanaambiwa sasa, kama mnataka kampuni yenu iwe valid, mnakubali kutumia Pi kama means kuu kabisa ya malipo. Anasema ndio, tuko tayari. Wanapewa mgao, mnapewa share kiasi fulani cha Pi kwa ajili ya uwezesho. Makampuni yakisikia kwamba kuna makampuni yanapewa mgao, kwa hiyo huu mgao wanaopewa ni capital, ni capital means, na wao wataingia tu. Ni capital hii wanapewa kianzio, hata Pi 2 au Pi 3 au Pi 100, Pi 500, Pi 1000, Pi 10,000, wataingia tu. Watakapoingia ndo GCV itakuja kufunguka hapo. GCV lazima ifunguke kwa sababu hii ni stable coin. Sasa kama ni stable coin, ukiangalia vipengele vinne ambavyo Kokkalis amevizungumzia au wamevizungumzia watu wetu hao wa teknolojia ya Pi, wamezungumzia kitu cha kwanza ni utility. Utility ya Pi. Hapa wamelenga makampuni yawe mengi kwenye mfumo, dApps ziwe nyingi kwenye mfumo. Baada ya hapo utility ndio ianze kuwa rasmi sasa ya Pi. Tuachane na masuala ya exchange. Naelewa? Tuachane na swala zima la exchange. Na juzi kuna jamaa aliandika, nafikiri mnapenda sana kumtumia. Alisema wale wenye Pi zao sio kwenye exchange wahamishe sio nini. Anyway, hatulizungumzii sana hilo kwa sababu kuna limitations. Na juzi nafikiri nilizungumza nikasema kuna limitations zitakuja kwenye exchange. Utakuwa very limited kwamba labda kutoa kwenye exchange ni Pi labda 0.0 ngapi, au ni sidhani kama watakubali ifike Pi moja. Hawezi kubali kwa siku ifike Pi moja. Unaona? Kwa hiyo hapa ndo utility inaelekea sasa. Tunaelekea kwenye utility ya Pi. Lakini tukifika huko kuna issue ya strong. Ametaja vitu vinne. Strong ecosystem. Hapa kwenye strong ecosystem jamaa analenga kupata watu wapya. Unaelewa? Analenga kupata wawekezaji wapya, Pi members wapya ambao ni mapionia. Analenga kupata matumizi thabiti, analenga kuleta fursa mpya, analenga kuleta uwekezaji mpya, investments. Analenga entrepreneurship, wajasiriamali.
Ni muda sasa huu. Lakini kitu cha tatu analenga incentive high quality integrations. Analenga mfumo wa kibiashara uliokuwa na ambao una integrate, unaingiliana mifumo mbalimbali. Unaenda kwa pioneer, pioneer anauona, anaweza kufanya request, anaweza kulipa, anaweza kufanya integrations zenye viwango vya juu, ambazo hizo integrations zinatusaidia sisi kupata huduma mpya, zinatusaidia sisi kupata bidhaa mpya, zinatusaidia sisi kujua vitu vipya. Kama ulikuwa unaenda hospitali unatibiwa kwa gharama, kwa fedha, sasa unaanza kutibiwa kwa Pi. Hii ni huduma mpya ambayo hukuwahi kuitegemea. Kama ulikuwa unatamani kupata service fulani ya internet unateseka, mabando yanapanda kila siku, sasa unapata huduma mpya ambayo unaweza ukashift Pi yako ukatumia kwenye data. Lakini kitu cha nne, jamaa analenga network effects, unaona, in action. Analenga huduma, analenga vitu ambavyo vinahusiana na ishu ya ukuaji wa mtandao ambao una act, vitendo, actions. Analenga actions kwenye mfumo wetu wa Pi, usiwe mfumo ambao umelala, mfumo ambao tunaweza tukaudump. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri kama jamaa amevurugwa kwa kuleta hii dashboard ya leo. Hii dashboard bwana imefuata. Kama kuna dashboard uliwahi kuiona ikawa unaona kama iko nje ya white paper, sasa dashboard ya leo iko ndani ya white paper, labda kwa mvivu white paper, kwa sababu ukisoma hapo kuna eneo amekwambia ukitaka zaidi nenda kaangalie white paper. Na siku zote dashboard zao huwa zinazungumza kabisa white paper, zina refer, nenda kwenye white paper, usivurugwe tu, usichanganyikiwe, usichanganye mambo, nenda kwenye white paper, go and do references, nenda. Sasa tatizo letu sisi ni wavivu wa mambo, lakini labda pia kwa sababu ni mambo ya lugha ngeni ambayo sio lugha ya kikwetu. Sometimes ukisoma lugha ni unaona ni ngumu, na kama nilivyokuambia Kokkalis anatumia Kiingereza chake ni cha kawaida, lakini kina mafumbo. Ili uelewe, unatakiwa kukaa chini ukatafakari kwa kina, ukaona is this money playing, anacheza au anafanya fanya nini? Haya, naambia anawezesha kuna bilioni zimetengwa, si ndio, ambazo ni USDT na Pi. Hapo hajakufafanulia USDT ngapi, hajakufafanulia dola ni ngapi, dola ngapi zimetengwa, lakini hajakufafanulia Pi ngapi, ila ametaja tu kwa ujumla kwenye mlengo wa jumla kwamba zimetengwa nafikiri 100, si ndio? Sasa ili ujue zimetengwa tengwa vipi, ni mpaka ujisajili huko, utakapopewa mgao ndo utajua umewezeshwa kiasi gani kwa kiasi gani. Aisee. Na hapa pote jamaa analenga mfumo wa Pi uanze kutumika tu kwenye malipo. Ndo lengo lake tu uanze kutumika. Hivyo vya USD, hizo ni mbwembwe tu kama mbwembwe zingine, lakini alicholenga hizo anazitumia kama kigezo cha attractions, then watu waingie wajae kwenye mfumo wake, wakijaa kwenye mfumo wake Pi inaingia open mainnet. Sasa wewe jiulize hii dashboard inahusiana nini na exchange? Dashboard hii haihusiani kabisa na mambo ya exchange. Exchange ni kitu kingine na dashboard ni kitu kingine hii ambayo tunaipata. Hii dashboard bwana ni GCV. Kwa hiyo team GCV niwapongeze wale ambao mlikuwa mnapambania GCV almost miaka miwili nafikiri kama sijakosea, kwenye hizi kampeni mmepambana vya kutosha, mmejiwekeza vya kutosha. Mimi naweza tu kusema kwamba nawapongeza kwa kile mlichokifanya, kwa sababu kiligo viral na kilifika kwenye eneo ambalo ni la target kabisa, kilifikia kwenye bei ambayo ni bei ya makubaliano. Kwa hiyo tunawapongeza kwa sababu hamkukata tamaa na hamkusikiliza maneno ya mamenta uchwara. Ninyi mlizingatia kile ambacho kimetamkwa na white paper mkakifanyia kazi. Kwa hiyo tunakoelekea, tunaelekea kwenye mlengo wa GCV. GCV. Wewe kama bado unaipinga, endelea kupambana na huyo mentor wako, endelea kushirikiana naye, muendelee kudanganyana. Wakati yeye ana hold Pi za dola, amesha hold Pi za dola 100 na ame hold Pi za dola 500, dola 1000. Wewe anakudanganya Pi haiwezi kutoka hapo, itahitaji miaka 30, au sijui nini nini, kwa sababu Pi sijui ni Waswahili sana. Ni Waswahili kwa sababu sio msomaji, amekariri mambo. Hatuhitaji kukariri mambo. Haya mambo ya Pi tunahitaji kuyaelewa. Ukishayaelewa wala utesi ubongo, huwezi kuwaona wale majamani ni uchwala. Mtu ameshakwambia ni nani conformist. Sasa wewe unahangaika nini? Usihangaike. Hawezi kuwa Waswahili. Wakiwa Waswahili sarafu itakuwa haina thamani, na wao wataluzi ile confidence na wataluzi hata Vile vyeo ambavyo walipewa na dunia, walivyotambulika kwamba ni watu wa namna fulani, wataluzi sana. Unaona wataonekanaje kwenye chuo cha Stanford ambacho ni chuo kikubwa sana namna ile, na wao ndo wakuu wa makabineti ya research za masuala ya teknolojia na what so forth. Haiwezekani bwana. Nenda kaangalie basi status zao, nenda kawaangalie status zao. Kama uamini, nenda kwenye hizi nani, nenda hata wapi nikuelekeze uende wapi. Uende wapi ambako unaweza ukawapata kirahisi. Nafikiri kwenye app za kuchambua hizi coin ukienda kule, hata market cap kule ukienda unaweza ukawapata tu. Ukiwapata nenda kawafate kwenye mitandao ya X huko kawaangalie wana vyeo kiasi gani, wamesoma nini, ni watu gani, utakuwa umeelewa. Sio watu ambao wanaweza kafanya vitu vya kitoto na wameshagharimika sana. Kwa hiyo Pi isiposhinda kwa GCV ikaenda kwa $1, ikaenda kwa hizi 00 unazoziona mimi, maana yake mradi umefeli, na miaka yote watakuwa walikuwa wanacheza tu, walikuwa wanademka tu, hakuna chochote watakachokuwa wamekitengeneza, kwa sababu watakuwa wamekula shoti wao wenyewe. Mimi sijala hasara, wewe umekula hasara gani kwenye Pi? Acha mambo mengine, it's just using normal senses kufikiri. Wewe unataka kulalamikia mradi wa Pi. Mradi wa Pi, hey, wamezingua, hey, wamezingua, wameweka shingapi? Mbona ulisoma miaka 20 shule na mpaka sasa hivi kazi hujapata? Mbona hujaipiga serikali ambayo haijakupa kazi mpaka leo? Bungeni sasa hivi wanajadili habari ya walimu kufanyishwa interview ambazo hazifanani na hata walivyovisoma na vyeti wanavyolelele, sio wafanyisha interview. Haya, wewe si mwalimu na wewe, mbona kazi hujapata? Mbona hujaenda kuipiga makofi serikali kwamba serikali nawapiga kwa sababu mjanipa kazi? Sasa sembuse kitu ambacho umeingia mwaka jana, mwingine umeingia mwaka huu, umeingia mwaka juzi, hata kama uliingia 2021, hata kama uliingia miaka hiyo ukaanza nayo ukamaini, haijafikia umri wa struggle ambao ulisha struggle wewe shuleni, haijafikia. Umestruggle sana kwenye kusoma tofauti na mambo haya. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu, vumilia, nenda taratibu na mradi, nenda mdogo mdogo na mradi. One day yes, one day yes, one day yes. Wavumilivu ndio watakao kula matunda ya huu mradi. Wale ambao sio wavumilivu wataishia njiani. Kwanza watu wengine mmeloki mapai yenu mpaka 2028 mpaka sasa hivi, alafu mnahangaika. Sasa mnahangaika na nini? Kwa sababu pai zenyewe uliloki miaka 3. Wewe umeloki miaka 3, umeloki miaka sijui mwaka mzima, bado hata hazijatoka kwenye lock, bado zimelokiwa. Alafu unaanza kulalamikia mradi. Unalalamika kitu gani wakati hujaweka hela yako huko? Ingekuwa ulifanyiwa pre-sale huku, mimi ningesema aise, pole sana, dola zako 10 zimeondoka, dola zako 100 zimeondoka. Hujaweka hata shilingi 10 huku, hamna ulichokiweka zaidi. Labda wale waliokuwa wanasimamia ma GCV ndio walikuwa wanatumia nauli nini, lakini tulikuwa tunawalipia nauli, hata nauli tulikuwa tunachanga bwana, tulikuwa tunawapa mgao ulikuwa wanapata, na kwa ajili ya muda wao na maandalizi walikuwa wanapewa chochote kitu. Kwa hiyo hakuna mtu analalamika kwamba mradi sijui wanazingua. Mradi sio wa kwako. Huu mradi unafuata white paper, na huu mradi wanafuata mipango mikakati. Likiibuka jambo ambalo wanaona walisawazisha, lazima watalisawazisha tu. Wewe nimeshasema jipe miaka. Kwani unapenda kujipa siku mbili kufanikiwa kwenye vitu ambavyo sio wewe mwenyewe navyo? Yaani mtu anajipa, kuna watu wamekopa mpaka kwenye mabenki eti kwa lengo walipe waje kulipa Pi. Mimi naomba usinipigie simu kama unadaiwa na mabenki, mkawalipeni. Lipeni hela za watu. Kuna watu wamekopa kwenye mabenki huko, nafikiri kama wameshafika zaidi ya watatu sasa. Wananipigia, unajua mimi nitegemea Pi italisti, itakapo listi niweze kulipa deni la benki, nilikopa milioni 20. Kalipe madeni ya mabenki. Kwa sababu huwezi mradi wa Pi sio mradi wako. Ni mradi ambao ni wa kimkakati, ni lazima mikakati vitu vyote viwe vimetimia. Uliendaje, ulipata wapi ujasiri wa kwenda kukopa kwenye taasisi za fedha kwa lengo la kwamba utawalipa Pi ikiingia sokoni? Wewe na Pi, Pi ni ya kwako? Pi sio ya kwako. Pi ni ya vizazi. Ogopa, hebu ogopa coin ambayo inalenga vizazi, inalenga maisha ya mbeleni. Niliwahi kuzungumzia revolution ya nani ya dola, ilianzia wapi miaka 1700 kule, ilianzia wapi mpaka ikaja kufika hapa unapoiona ambapo haibadilishwi. Yani dola karatasi yake haibadiliki. Ninyi shilingi miaka mingapi mmeshabadilisha mara ngapi? Hata mwaka huu tulikuwa tunatangaza inaisha mwezi wa 4, mwezi wa 4 au mwezi wa kwanza au mwezi wa ngapi, sikumbuki vizuri anyway. Tulikuwa tuna tangazo la sarafu za zamani tuzirudishe kwenye mabenki tupewe sarafu za sasa hivi. Lakini dola, umeshasikia dola ya zamani rudisha? Wewe mwisho kuona dola ya zamani lini? Imepita kwenye stages Za kimaendeleo mpaka kufika sehemu ambayo wanasema here now we will never change the dollar. Kwa hiyo hawana mpango wa kubadilisha, hawana mpango wa kubadilisha. Kwa na Pi hiyo inaenda hivyo mdogo mdogo, ni coin ya vizazi. Ndio maana ukaambiwa mtoto kama hajafanya anamaini Pi na hajafikia umri wa miaka 18, nenda katiki pale under 18. Atakapotimiza miaka 18 atafanya, patafunguka pale, unaandika tarehe zake za kuzaliwa na mwaka, kisha andika mwaka pale, panajifunga. Pakijifunga endelea kumaini Pi, akifikisha miaka 18 atafanya, patafunguka, patamruhusu kufanya KYC. Hapa mzuii. Hayo yote tumefundisha, tumeelekezana. Kama una mtoto unamsimamia kumaini Pi, nenda pale, andika tarehe zake na mwezi na mwaka wa kuzaliwa, patajifunga pale, patamsubiri atimize miaka 18. Hii ni Pi. Pi ni kwa ajili ya vizazi, sio kwa ajili yako wewe. Achini binafsi wa kujiangalia, unajiangalia wewe sasa hivi. Kamuulize Ibrahimu alikotokea, anaambiwa uzao wake utakuwa mchanga wa bahari, lakini mpaka leo yeye yupo, mchanga wa bahari unaonekana sasa. Wameshakuwa wengi, lakini hajawaacha hivyo. Kwa hiyo Pi ni coin ya vizazi, ni kwa ajili ya watoto wetu, ni kwa ajili ya wajukuu zetu na vitukuu wetu. Kwa hiyo sisi tupambanie future ya watoto wetu, tupambanie future ya vizazi vinavyokuja, koo zetu wanaotutegemea, walio chini yetu. Hata kama sisi tutashindwa kuifaidi, lakini tutaacha alama kwenye jamii kwamba nilisimama kwenye hili na hili na hili, ndo maana kizazi changu kinafaulu, kinafanikiwa. Watoto wataangalia, vijukuu vilembwe vile wataangalia kwamba huu ni utajiri ambao uliachwa na babu, uliachwa na bibi, na sisi tumeukuta. Nenda kaangalie Marekani, unaowaona mabilionea, kwani wote wapo duniani? Si hawapo? Mmiliki wa KFC yuko wapi? Sasa amefariki miaka hiyo, miaka 1800 na kitu, yupo wapi? Lakini KFC bado inaendelea, kizazi chake kinakula matunda ya KFC, na ndio maana sio nyingi duniani, ziko chache. Kizazi ndo kinakula. Yeye alikula kidogo, tena alikuwa tayari ni mzee. Mzee wa miaka ile ambaye alishastaafu, ndo akaanzisha mambo ya KYC, akaanza kuuza hatimiliki yake, akasambaza na lebo yake, akasambaza, akaingia ubia. Wote wanaotaka KFC wanaingia kwenye ubia wake, wanajifunza mapishi yake. Lakini kile kizazi ni kizazi sasa ndo kinanufaika toka miaka hiyo mpaka sasa hivi. Mmiliki wa Coca-Cola yuko wapi? Wewe tuambizane, mmiliki wa Coca-Cola, mwanzilishi wa Pepsi yuko wapi? Kwani walikula matunda kiasi kile ambacho vizazi vyao vinakula sasa hivi? Hapana. Ni wazee wachache ambao utajiri wao wamekula, kama kina Buffett ndo wanakula uchumi wao. Unaona hawa kabisa wamepambana na wanakula. Kina Dangote ndo nasema uchumi ameufaidi, anakula kabisa matunda yake. Lakini ukimwangalia vizuri Dangote sio uchumi wake, uchumi umeanza na babu ule. Babu ndo alikuwa anauza mawese kule Uarabuni miaka hiyo. Kwa hiyo fuatilia mambo mengine. Sisi tunataka kunufaisha vizazi vyetu. Hata kama sisi tutakuwa hatupo, lakini tutaacha icon kubwa ambayo vizazi vyetu vitakuwa vikitizama kwamba hapa huyu ni babu wao, waacha wao wafaidi. Jifunze kupambania uzao wako jamani.